Mambo ni vipi? Mambo ni aje? Watazamaji na wasikilizaji wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zinaonekana kuzungumziwa sana mitandaoni. E bwana, stori kubwa ambayo tumeamua tukusogezee mwanafamilia wa 2gether Online ni stori ambayo inamhusu Chibude Chibudenga Simba kutoka Mbuga Tandale, Diamond Platnumz mwenyewe Nasibu Abdul, au sio bwana? Huyu jamaa ni kwamba juzi kwanza, no sio juzi, imepita kama wiki Yamepita kama wiki toka MTV Base waweze kutoa ile show yao ile ambayo ilikuwa inajumuisha wasanii wengi kutoka barani Afrika.
Wiki moja.
By the way inaitwa MTV Base Africa, au sio?
Ya kabisa.
Yeah, bwana, ile show ilifanyika na tuweza kuona watu mbalimbali. Nilijaribu kupita kwenye peji mbalimbali, niliweza kuona watu wamepanga ile lenki ile, au sio?
Yeah.
Ya kutoka kwenye msanii wa kwanza mpaka wasanii ambao wameingia top 5 ile.
Yeah.
Msanii wa kwanza mpaka top 5. Wengi walisema kwamba mtu ambaye alikamata namba 5 ni Yemi Alade.
Yemi Alade.
Yemi Alade bwana, tunajua kabisa kwamba yeye bwana alifanya vizuri, alifanya poa na tuweza kuona ubunifu fulani hivi alikuwa nao, wimbo fulani wa kikabila kabila wakina Lagos huko, wakina Nigeria huko, au sio?
Sana sana. Yeah. Yeah. Nigeria kwa yeah.
Ya, wakasema kwamba namba 4 ambaye alifanya vizuri pia ni watu bwana walimpatia Burna Boy bwana.
Burna Boy.
Burna Boy alikamata namba 4.
Unajua Burna Boy, Burna Boy bana wimbo wake ule aloimba ule wimbo mzuri sana.
Ndio ulikuwa poa. Yaani yeye alibebwa na wimbo.
Japokuwa aliimba ya wimbo ndio kwa mzuri, japokuwa alikuwa yeye amekaa tu, hakuna kitu chochote ambacho tuonyesha kwamba cha tofauti.
Alibebwa na wimbo. Yeah.
Aliimba amekaa tu, lakini ule wimbo ndio ulikuwa na sound very nice, very good.
Ulikuwa na sound sana good, au sio?
Yeah.
Namba 3 walimpa Sauti Sol kutoka nchini Kenya bwana.
Yeah, namba 3.
Wale watu bwana wanasema kwamba ule wimbo jinsi ambavyo waliuimba, ile sikio ile jinsi ambavyo waliuimba unaweza ukazidi radha ule wimbo original.
Insecure. Yeah, yeah, OG yake.
OG yake, yani inaweza kazidiwa radha.
Kweli kweli. Yeah, sana.
Watu wengi walisema hivyo bwana. Wao walisemaje?
Hata mi kwa maoni yangu nipo na wale watu ambao walisema kwamba ule wimbo walioimba siku ya show ya ilikuwa ni mzuri sana kwa hata video ile ambayo wametolea ya hiyo ngoma Insecure.
Live pale. Yeah. Yeah, of course ni ngoma fulani hivi ambayo of course ni kali na hata jinsi ambavyo aliperform kwa ukubwa sana.
Sana.
E bwana, namba 2 wakampa Davido.
Davido mwenyewe.
Davido mwenyewe bwana fulani hivi ambaye ana ile punch kubwa.
Davido.
Ana punch kubwa alafu sauti moja kali sana.
Ya sana, ana sauti moja hatari sana.
Yule jamaa mimi nimekubali kwamba anafaa katika hiyo namba. Na namba 1 si mwingine bwana, Chibude Simba kutoka Mbuga Tandale.
Simba mwenyewe. Anazidi kudhihirisha, unajua hata jana tuzo zile ambazo alipata kutoka Uganda kwamba the best act. Umeona? Kwa maana yake kutoka Tanzania ni yeye.
Kutoka Tanzania, Tanzania ni best act.
Waganda walimuona wenyewe waka appreciate kwamba ise kwa Tanzania hata kama East Africa
Ni yeye. Hata East Africa, sio yani hapa Afrika.
Afrika kwa sasa hivi ni best act.
Afrika nzima, yani Afrika nzima Diamond Platnumz kwenye jukwaa hamna ambaye anamfikia.
Hamna mtu anaweza kusimama kwa sababu hata tuzo kama anaweza akachukua mwaka jana alichukua ile tuzo best act Africa, unaona?
Yani performance, wewe.
Kwa Afrika wanamkubali kwamba ndio yeye kwa issue ya jukwani hakuna mtu mwingine.
Wanamkubali sana.
Kwa maana yake hata hiyo tuzo ile MTV Base ile alikuwa ile na ni inaitwa Benefit Africa nini concert.
Wanamkubali mno. Ile inaitwa African Benefit Concert.
Yeah. Kwa maana yake wenyewe ulimuona kama the best performer wa ile show.
Ya wa ile show. Sasa baada ya ile show kuwa imepita jana bwana, ilikuwa ni marudio na wakasema kwamba the best performance, the best performance katika ile show yote ni ya Chibu.
Jana ni Adam, yeah. Kwa hiyo walirudia na wakasema this is iconic, yani hii ni iconic show ambayo alifanya Diamond Platnumz.
Alifanya Diamond Platnumz.
Kwa maana yake walimkubali jana, walirudia show ilikuwa inairudia na wakamkubali sema ise hii ndo icon, yani kwa show zote ambazo zilipigwa show ya Diamond ni icon.
Walimkubali sana. Yeah, katika show zote.
Yeah, kwa show zote
Na kitu kikubwa ambacho unatakiwa uelewe ni kwamba Diamond bwana, kipindi anafanya ile show alifanya tu kimzamzao, wala yeye hakuchukulia kiukubwa kama ambavyo imekuja kuonekana.
sana hivi hivi, ya kweli.
Unajua unaweza ukafanya kitu kwa mzaa alafu ukikawa na impact kubwa sana, au sio?
Yeah, kabisa.
Ni vice versa kwa mwanadada Nandy.
Yeah, of course Nandy mwenyewe.
Nandy alifanya kimzaa na ikawa majibu ni ya mzaa vile vile.
Yeah, sana watu walimtupia lawama
Mwijaku akamtukana sana, Mwijaku anamwambia Nandy, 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 Nandy jichunge, kwa sababu mapenzi anakupeleka puta.
sana.
Billnass anataka kutuharibia dada yetu.
Msanii wetu ambaye alikuwa tunamtegemea kwa sababu unajua hata ile show nani tuzo za jana za ambazo zilitoka kutoka Uganda juzi zilifanyika juzi bana, kwemo bana East Africa msanii kutoka wa kike hakuchukua hata kina Nandy hakuwepo.
Billnass anataka kutuharibia dada yetu. Hayumo bwana. Alishinda yule Sheda.
Sheba alishinda.
Anaitwa yeye Sheba, ya Sheba, Sheba, Sheba alishinda bwana kutoka huko Uganda huko.
Kwa Kenya na Uganda penyewe huko huko alishinda, walishinda ya
Otile Brown, Khaligraph Jones alishinda hapa Tanzania.
Alishinda Diamond na Mbosso, au sio? Bwana, sasa Billnass wa Tanzania wanakulaumu sana kwamba wewe ndo ulisababisha mpaka ile show yake ya Nandy ikaharibika.
Kwa anataka unajua Billnass bana ni mshikaji ambaye anafanya muziki wake upo tu kibongo bongo. Yaani sio kama ni muziki ambao unaweza cross border sana. Labda kama endapo utapata support kwa mbele au kiamua kama sasa muziki unataka cross border. Lakini muziki wake Billnass upo tu Tanzania Tanzania. Sasa kama ana force hivyo anataka na yeye dada yetu ambaye amesha cross border amfanye muziki wake ubaki hapa hapa, atakuwa anakosea bana. Hebu amwache bana aendelee kutoboa.
Yeah, bwana ndio hivyo bwana, mambo yameshakuwa makubwa mitandaoni. By the way ni kwamba ile show ilirudiwa na Diamond ameibuka kidedea. So hakuichukulia kwa ukubwa kama ambavyo watu wengi wamechukulia show. Yeye mwenyewe kwanza alirekodia na simu.
Yeah, kweli.
Simu tu, yani simu hata kuchukua mavifaa, labda makamera ama nini, no, alirekodia simu. Unaona? Ya simu, akaleta dance wake mmoja, akawa tu anatali mle ndani, anaenda anaimba imba, nini fresh tu.
Anaonyesha vitu alivyo navyo.
Unaona hivi vitu alivyo navyo, makabati, manini, japokuwa mmoja kwanza Diamond kabati hizo, kabati zilikuwa haziko fresh, au sio?
So unashinda kumtafuta fundi ya kutengenezea, watu walisema labda zimeharibika. Kumbe mimi naamini Diamond anaweza ka Diamond ni mtu ambaye yuko makini sana katika issue zake za akiwa anafanya shooting, afu kitu kikiwa kienda long, huyo ni mtu ambaye yuko makini sana.
Yuko makini sana.
Kwa hiyo najua zile huenda alizifanya vile kwa makusudi zionekane vile au alijisahau kweli
Ya, asionekane kwamba alikuwa amejipanga kila sehemu.
Kila sehemu.
Kwa hiyo muda mwingine sometimes pia unatakiwa nyumba yako iwe lafu kwamba hivi au kuna watu wanaishi. Unaona, sio kwamba labda umeenda kukodi apartment fulani kwamba waisafishe. No, kuna watu ambao wanaishi.
Kwa unafungua mlango unakutana na sufuria la ugali fresh.
Yani fresh, yani si maisha nyumbani. So ndo hivyo alikuwa tu anatalii pale nyumbani na nini, lakini ndo hivyo bwana, show imekuwa kubwa, amepata. Unajua unapofanya kitu usitegemee labda malipo pale pale. Malipo unaweza ukalipwa mbeleni huko, ukaja kuona faida yake kubwa sana.
Unajua hata ile show ilikuwa hela ambayo itakayopatikana pale, ile show ilikuwa inapigwa kwa ajili ya kusaidia watu
ya wakae nyumbani fulani nini.
Yani ile show hela ambayo ilipatikana, lengo lao ni kusaidia watu ambao hawajiwezi kwa sababu ya kipindi cha COVID-19. Kwa maana ile show ndio ilikuwa hivyo, yani kwa wasanii waliombwa waweze kuchangia, yani wasaidie kwa mchango wao ambao wanaweza kuchanga na wenyewe kusaidia ile jamii, watu ambao wenye uhitaji katika kipindi cha corona. Ndio wafanye vile show. Kwa jana tena show baada ya kurudiwa, Diamond akaendelea kuheshimika kwamba sasa show yako umeua.
Umeua bwana.
Hiyo imekuwa iconic show.
Mpaka Clouds bwana, yule mtangazaji yule Bidazen anasema bwana, mimi niko tayari kuweza kufukuzwa kazi. Sababu siwezi kuacha kumtaja bwana Almasi Kaua.
Kwamba jana show of course ile waliperform na Tanzania iliwakilishwa na wasanii wawili na msanii mwingine, msanii
akiwemo nani, wasanii wawili akiwemo Nandy. Hasa mwingine nani?
Sasa hapo ndo utata uliibuka sasa. Bidazen akasema bana Lolo na Leo mimi namtaja Almasi aliua show.
Kwa ndo hivyo bwana, wameikubali show na jana imerudiwa na wale wapenzi ambao wanamfuatilia Diamond, basi ndo tumekuja kuwasanua hivyo kwamba jana bwana show yake ilirudiwa na imewekwa yenyewe ndo kuwa namba moja ambayo show iliyokamatilia, au sio? Ya iliyokamatilia kati ya zile show zote ambazo zilipigwa mle ndani.
Unajua watu mara kwanza watu walikuwa wanajua kwamba hizi ni stories za watu wanachagua tu kwamba I say watu wamekubali, labda ni mashabiki walikubali, lakini jana wenyewe MTV walikubali wakasema hii ndio show bora katika show zote ambazo zifanyeje.
Yeah, kwa sababu angesema hivi Watanzania kwa kujipamba.
Lakini wenyewe MTV walisema hii ndio show bora ambayo yani katika show ambazo zilipigwa zote msanii aliye perform fresh na inataka kuwa icon ni Diamond Platnumz from Tanzania.
From Tanzania.
Yeah.
So amethibitisha jamaa kwamba si jukwani tu bali hata hizi show za kwenye mitandao ya kijamii anaweza.
Yeah,
sure. Anapiga show alafu anapost sehemu basi nakubalika kinoma noma. Sio tu kwamba lazima aende jukwani. So na msanii anatakiwa uwe mbunifu hivyo hivyo. Usitegemee tu kitu kimoja eti kwamba bila chenyewe uwezi ukatoka. No. Lazima uwe mbunifu, ujue kucheza na nini na akili na nini na vitu kama vile. Wewe una maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Na kwa wewe mgeni ambaye hujasubscribe katika channel yetu pendwa 2gether, basi ukifanya kusubscribe utakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Bwana niseme tu chao, tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.